Habari za muda huu, karibuni tena kwenye mifumo yetu. Leo nimekuletea mfumo wa kuchakata matokeo kwa shule za msingi na kwa shule zinazotumia mtaala wa Kiswahili au shule za serikali. Hii tunayoiona hapa ni dashboard ambayo ina taarifa ambazo utazijaza kama mkoa shule yako ilipo, wilaya ilipo na jina la shule. Kwa mfano hapa tumetumia jina hili Heri. Na hapa kwenye kuingiza jina la shule unashauriwa uweke tu jina la shule, kama ni usiweke shule ya msingi, hapana, kwa kuwa ukishaweka hapa tunaona kama hapa imekuja jina la shule Heri ambayo ipo wapi? Ipo Kigoma, wilaya ya Kigoma. Lakini pia kama kuna PO Box unaweza ukaandika mawasiliano, unaweza ukayajaza hapa, ambayo unaweza ukajaza namba za simu au ukajaza email. Lakini pia darasa ambalo unatolea matokeo muda huo. Lakini muhula, from the list utachagua muhula hapa. Lakini tarehe ya kufanyika kwa mtihani au ya kutoa matokeo utajaza hapa. Lakini pia mwaka, from the list utachagua ni mwaka gani ambapo unatoa matokeo. Lakini pia mwezi, nayo from the list utachagua hapa ni mwezi gani ambao unatoa matokeo. Lakini pia aina ya mtihani, aina gani ya mtihani. Mfano hapa tumeandika ni kumaliza muhula wa kwanza. Ipo mingine hapa unaweza ukachagua from the list, kama tukisema moko kata, ukiweka hapo moko kata basi. Na kama hapa jina la aina ya mtihani ambao unataka kutoa haupo hapa, nitakuonyesha ni wapi ambapo utaongeza aina hiyo ya mtihani huo. Baada ya kujaza taarifa hizi ambazo ni za muhimu, utakuja hapa kutumia mwongozo kutumia mfumo huu. Kwanza kabisa tutakuja hapa kuingiza majina. Cha kwanza utaingiza majina, ukibonyeza hapo ingiza majina, na mfumo huu unachakata matokeo kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Kama tunavyoona hapa, la kwanza, la pili, la tatu, la nne hadi la saba. Kwa mfano tutolee mfano darasa la nne, tufute haya majina, la nne, la nne, la nne, tufute. Let's say tumefuta, basi tusajili upya. Labda wa kwanza darasa la nne ni Heri Ramadhani, Umnia Heri, Ahmadi Rajabu, Hadija. Tunaona tunavyoandika hapa namba za watahiniwa, namba zinakuja automatic. Hadija, unaweza ukasajili, lakini kama umeshaandaa majina sehemu unaweza ukayakopi na kuyapesti hapa kama kuna sehemu umeandaa. Kwa mfano haya tunaweza tukachukua haya majina hapa na ukaweza ukayakopi na kuja kuyapesti kwenye darasa husika. Kama kuna sehemu ambapo unakuwa ulishayaandaa, utakuja darasa husika, mfano la nne, then kupesti, tutapesti kwa namna hii. Mfano hapa utachagua then utakuja paste special. Katika kupaste special hapa tutakuja paste special value. Utachagua nini? Value, kwamba utapaste value hapa. Ukishakuja hapa then uta okay. Uta okay, tayari unakuwa umefanyaje? Umepaste majina haya. Lakini pia tuweke sex kama na hayo UK, men, okay. Lakini pia unaweza ukaweka namba za watahiniwa PS 17 05003 kwa mfano tu. Unaweza ukaweka namba za watahiniwa, unaweza ukaweka namba za watahiniwa hapo. Nafikiri ukishasajili hapa umemaliza, na ukija hapa juu hapa utaona analysis kwamba Darasa la kwanza hamna waliosajiliwa, la pili, la tatu wapo wanne, la nne ambao tumeingiza kwa 21. Kwa hapa itakwambia shule nzima kuanzia la kwanza hadi la saba ina jumla ya wasichana wangapi, wavulana wangapi na jumla kuu wangapi. Lakini mwisho itakwambia shule nzima la kwanza hadi la saba ina wanafunzi wangapi wa kike, wanafunzi wangapi wa kiume na jumla kuu ni wangapi, kwa namna ambavyo utakuwa umesajili. Baada ya kusajili hapo majina, utatumia hii home button hii hapa kurudi nyuma, hii home button ambayo utarudi, then utakuja hapa. Baada ya kusajili utasajili masomo. Hapa kwenye kusajili masomo kama tunavyoyaona haya masomo haya kwenye kusajili hapa unaweza ukaedit hapa au ukaongeza somo hapa au ukapunguza somo kwa namna vyovyote vile utakavyotaka. Lakini pia tuliona pale aina ya mtihani ambao tuliona pale tulichagua from the list. Kwa hiyo kama kuna aina ya mtihani ambao unataka uongeze hapa haupo, au unataka kuedit this information hapa, unaweza ukaongeza hapa au ukaedit hapa, vyote itawezekana. Lakini pia hapa kuna madaraja kwa somo kutoka mpaka maelekezo. Kwa mfano A 41 hadi 50 iandike vizuri sana. Unaweza ukabadilisha isiandike vizuri sana, ukasema kwa maoni yote au maelekezo ambayo wewe utataka ikuletee, kwamba akipata A ikuleteje. Lakini pia sio lazima mfumo huu uandae kwa alama 50 peke yake. Unaweza ukaamua kuandaa alama 100. Unaweza ukaamua kuandaa alama 100. Kwa hiyo kama kwa somo ni alama 100, hapa uta edit this information, utabadilisha hizi taarifa hapa. Unaweza tukasema kwa A ianzie 81 hadi 100, hadi 100, na hapa utasema 61 kwa namna vile ambavyo utataka kupima. Lakini sisi tunataka turudishe hivyo hivyo, tupime hivyo hivyo 41 hadi 50. Kwa hiyo hizi taarifa ni very important kuedit kama utahitaji. Baada ya hapo utatumia hii home button kama kawaida kurudi mwanzo. Then utatumia hapa kwenda. Baada ya kuedit au kusajili masomo utakuja kupanga kuingiza alama. Utakuja kuingiza nini? Kuingiza alama. Utabonyeza ingiza alama. Sisi tumesajili majina darasa la 4, lakini hapa kuna kupanga upya masomo kwa darasa husika. Kwa mfano la 4 unataka somo la kwanza liwe labda somo kadhaa, labda dini, utachagua dini hapo. Kwa kwenye matokeo itaanza dini, lakini sisi tunaweza tukarudisha ile ile hisabati au tukaweza tukaedit kwa namna utakavyotaka. Hapa utakuja kubadilisha, kubadilisha, kubadilisha hapa. Baada ya kupanga masomo utachagua darasa husika kwa ajili ya kuingiza alama. Mimi nitachagua darasa la 4 kama tulivyoiona hapa, darasa la 4 kwa ajili ya kuingiza alama. Nitabonyeza hapa, nitaanza kuingiza alama. Naona kuna alama ambazo zipo hapa alama. Nitatolea mfano, nitafuta hizo alama, then nitaanza kuingiza. Sasa hapa kuna jaribio, kuna mtihani. Yaani unaweza ukaingiza jaribio au mtihani. Sasa kwa mfano nataka kuingiza jaribio, nikiingiza alama hapa itagoma kwa sasa. Kwa nini inagoma? Kwa sababu muda huu imeruhusu kuingiza alama kwa mtihani. Kwa nini imeruhusu? Hapa juu tunaona kuna neno mtihani hapa. Hapa ikiandikwa mtihani, saizi alama ukiingiza sehemu ya mtihani utaona inakubali, utaona inakubali hapa, utaona inakubali hapa. Lakini ukiingiza sehemu ya jaribio, utaona inakataa. Kwa nini inakataa? Kwa kuwa hatujaruhusu kuingiza. Ili uruhusu kuingiza unafanyaje? Unakuja hapa hapa sehemu ya mtihani, unachagua from the list, unaweka neno zoezi. Ukishaweka neno zoezi, saa hizi tukiingiza alama tutaona inakubali sehemu ya jaribio inakubali. Kwa hiyo ni kwa namna hii ambayo tutaingiza alama. Na saizi tukija kuingiza kwenye mtihani tutaona inakataa.
Tutaona inakataa kwa kuwa saizi tumeruhusu kuingiza alama sehemu ya jaribio. Ili kuingiza mtihani utachagua mtihani. Lakini pia hata ukichagua mtihani ukija kuingiza alama zaidi ya 50 itakukatalia. Kwa mfano ukiingiza 60 itakataa. Imekataa kwa nini? Ni kwa sababu alama tulizochagua kuingiza zisizidi kwa somo husika, zisizidi 50. Kwa hiyo ukiingiza inakataa. Kama ukichagua 100 unafanyaje? Unakuja home, unakuja hapa, then hapa badili alama kwa somo. Utaibadilisha, utaweka 100. Ukiweka 100 saizi kwamba kwa somo itachagua alama 100. Ukija kuingiza alama, then ukachagua darasa la 4, ukachagua darasa la 4, ukaja kuingiza alama saizi 60, utaona inakubali, inakubali, inakubali. Kwa nini? Tumeruhusu iingize zaidi ya 100, zaidi ya 50. Lakini kwa kuwa ni mfano tulikuwa nataka tuingize kwa alama 50, tutarudisha 50 kama ya awali, kama ya awali. Kwa hiyo tutaingiza alama, then darasa tutachagua la 4, then hizi tutafuta kwa sababu zimezidi 50, zimezidi 50, tutaingiza. Kwa alama tunaingiza, lakini kama unakuwa umeshaandaa alama zako unaweza ukazipesti. Kwa mfano hapa unaweza ukakopi hizi alama, ukakopi hizi alama, ukakopi, then ukaja kupaste. Tuna paste kwa namna gani? Tuna paste kwa namna ya special kama mwanzo tulivyoona. Utakuja hapa, utakuja paste special, then utachagua value, alafu then uta okay. Utaona alama zote zimejaa. Kwa hiyo unaweza ukapaste alama au unaweza ukaandika alama kwa namna yote ile. Lakini ukishamaliza kuingiza alama hapa, zoezi limeisha. Zoezi limeisha. Zoezi lipo kwenye kuingiza alama. Baada ya hapo utatumia home button kurudi home au kurudi nyuma, lakini pia tutakuja kuangalia matokeo. Hapa ndipo tunapoangalizia matokeo. Lakini tukiangalia matokeo sio yale sisi tuliyoyaingiza. Sisi tumeingiza mengi. Kwa nini ni mengine? Na sehemu ya kuangalizia matokeo ndiyo hapa. Ni mengine kwa kuwa huku kuna darasa. Na hapa imechagua kwamba ni darasa la ngapi? La 5. Sisi tumeingiza alama darasa la 4. Kwa hiyo utakuja darasa 4, utachagua darasa la 4. Ukishachagua darasa 4 utaona na matokeo yamebadilika. Yamekuwa ni Umnia Heri Ramadhani, Umnia Heri na alama zake kama zilivyo. Lakini kuna hizi option ambazo ziko hapa sehemu ya njano ambapo kuna mtihani, kuna wastani wa zoezi na mtihani, kuna kufunga alama. Sehemu ya mtihani nitaanza kuelezea hii sehemu ya mtihani. Hii sehemu ya mtihani ikoje? Yaani ikiwa umepiga tiki hapa, matokeo unayoyapata saizi hapa ni matokeo ya mtihani. Tukumbuke kwamba tulijaza sehemu ya mtihani lakini na pia sehemu ya jaribio. Kwa hiyo ukitaka kupata matokeo ya mtihani peke yake utabonyeza sehemu ya nini? Ya mtihani. Lakini pia ukitaka kupata matokeo ya jaribio peke yake utatoa sehemu ya mtihani, patabaki pako wazi, patabaki wazi. Kibaki wazi, haya matokeo utapata ni ya sehemu ya jaribio. Na kwa kuwa sehemu ya jaribio kule hatujajaza, ndio maana tunaona hapa ipo plain ni 00 ni EE, kwa kuwa hatujajaza alama yoyote kule. Lakini kama unataka kupata matokeo ya wastani wa jaribio na mtihani, utakuja kupiga tiki hapa. Kwa maana hiyo hapa ikiwa tiki, matokeo haya utakao unayaona hapa ni ya wastani wa jaribio, ikachukua na alama za mtihani ikagawanya kwa mbili, ndio alama zilizopatikana hapo. Turudishe sehemu ya mtihani tu tunapata matokeo ya mtihani. Lakini hapa imeambiwa funga alama. Si kila mmoja anaweza akawa akiingia kwenye mfumo huu anaangalia matokeo, ila unaweza ukaingiza alama zako lakini ukafunga alama. Ukifunga hakuna utachoiona. System itakwambia tu fungua mfumo. Kwa maana hapo alama zipo lakini umezifunga. Kwa hiyo ukitoa tiki hiyo utaona matokeo yanarudi kama yalivyo. Lakini hapa imesema ondoa jumla na wastani. Huu jumla na wastani labda hutaki ionekane hapa.
Kama hutaki onekane, ukibonyeza ondoa, basi utaona unaondoka, ukirudisha utaona unarudi. Lakini hapa labda unataka utoe matokeo ya index number kwa kutumia namba za watahiniwa. Ukibonyeza hapa utaona majina yanabadilika, yanakuja watahiniwa. Na kwa kuwa tulijaza tu mfano, wengine hawana, tunaona hawana hata matokeo kwa kuwa hata majina namba zao za mtihani hazijawekwa. Ukitaka majina peke yake utatoa, itabaki majina peke yake. Tutaona yanapatikana na matokeo huku chini, tutayapata matokeo yao yote. Lakini hapa pia inasema onesha wastani wa darasa. Kama huu tunaona wastani wa darasa hapa ni ngapi? Wastani wa wavulana, wastani wa wasichana. Huu unaweza ukaonesha au usiuoneshe, ni wewe ambavyo utataka. Ukitoa tiki hapa hautaonekana kama tunavyoona sasa, hauonekani. Ukirudisha tiki huo utaonekana. Lakini pia kwa darasa lingine, ukitaka kuona matokeo ya darasa lingine, unachagua darasa hapa kwanza. Kwa mfano la saba, utaona matokeo ambayo haya yatakuwa ni tofauti na ya awali. Ukiweka darasa la kwanza utaona hakuna, inasema hakuna wanafunzi waliosajiliwa kwa kuwa la kwanza hakuna wanafunzi ambao tayari tulisha wasajili. Ukirudisha la nne ambao tuliokuwepo utaona matokeo yako pale. Lakini pia itakuoneshea uchambuzi hapa juu kwamba waliosajiliwa, waliofanya, wasiofanya kwa idadi A mpaka E ni ngapi kwa idadi, lakini na jumla. Lakini pia itakuonyeshea wastani wa somo kwamba somo fulani ina wastani huu na ina grade, ina daraja hili. Itakuonyeshea uchambuzi huu. Unachofanya we kule ni kuingiza alama na kusajili masomo, basi unakuwa umemaliza. Je, baada ya hapo kuna kinachofuata kingine? Yes. Hapa kuna taarifa zingine ambazo unaweza ukaziangalia. Haya ni matokeo ambayo tayari na nafasi zao, lakini tunaona kwamba huyu wa kwanza Heri Ramadhani ameshika nafasi ya tano. Heri Ramadhani ameshika nafasi ya tano. Na mara nyingi shule ya msingi tunapenda matokeo yapangwe kwa nafasi, kwamba wa kwanza hapana awe juu, wa mwisho awe chini. Sasa kwa mfumo huu hauna haja tena ya kuanza kuhangaika kuchukua siku soti, hapana. Hapa hapa kuna matokeo tayari already yalishapangwa kabisa kwa nafasi. Hapa imeandikwa matokeo yaliyopangwa kwa nafasi, wa kwanza hadi wa mwisho. Kwa hiyo ukibonyeza hapa itakupeleka sehemu ambapo kuna matokeo yaliyopangwa kwa kwanza hadi wa mwisho. Hapa ukibonyeza itakuambia wa kwanza hadi wa mwisho. Bonyeza hapa tayari tunaona wa kwanza hapa ni James Ndebile, wakati kule kwenye kunani alikuwa watano, na Heri ambaye alikuwa watano wa kwanza kule amekuwa watano hapa, amekuwa watano hapa. Hapa tukirudi kwenye matokeo tunaona wa kwanza alikuwa ni Heri ambao ni watano, lakini nafasi ya kwanza alikuwa ni James Ndebile Gesa kama tunavyoona. Kwa ukishabonyeza hapo unapata matokeo tayari ambayo yalishapanga wote kwa nafasi zao kwa darasa husika ambalo umechagua la kuangalia matokeo. Lakini kuna kipengele hichi cha hizi nafasi, kipengele hichi cha hizi nafasi hizi tunaona kwamba kama wamegongana, akipata 35 35 wamegongana nafasi, iwape 2.5 kwa kila nafasi, impe wa pili na 0.5, au kama wamegongana iwape 2 na 2, au kama wamegongana pia isiangalie ya nafasi iendelee in series kwamba 2 3 na kuendelea. Ukichagua option yoyote hapa, basi na matokeo yake yatakuwa hivyo hivyo. Kwa mfano hapa nimechagua option ya juu ya kwanza iweke 0.5 nafasi. Tunaona hapa wa sita wamegongana na wapo kama tulivyoona. Lakini ukichagua hii tuone inabadilika, tuchague hii, tu select hiyo. Tunaona imebadilika, imekuwa ile ni wa sita wa sita. Je, tukichagua hii ya tatu watabadilika kama nilivyosema? Tumeona imebadilika 6 7 kama tulivyosema. Kwa hiyo nafasi za wanafunzi utachagua zikae namna vyovyote utakavyohitaji. Lakini hapa imeandikwa kwamba hapa juu imeandikwa funga alama tu, grade tu. Haya matokeo tunaona yana alama na daraja.
Yana alama daraja. Kwa mfano unataka matokeo ya alama peke yake bila daraja. Ukiweka tiki hapa, ukiweka tiki bonyeza hapa, utaona grade zinaondoka, zinabaki alama peke yake. Kama tunavyoona, imebaki alama peke yake. Lakini ukitoa tiki itabaki alama na grade. Labda unataka grade peke yake bila alama, kama vile mtihani wa NECTA. Unafanyaje? Unaweka hapa tiki sehemu ya grade 2. Utaona yanabaki matokeo peke yake. Lakini unaweza ukasema funga jumla na wastani. Labda zibaki grade, hauhitaji kuonekana jumla na wastani, hautaki kuonekana. Ukibonyeza hapa utaona grade na wastani zimefanyaje, zimetoka. Kwa hiyo unaweza ukaprinti matokeo ya hivi au ukarudisha ya yale ya awali. Kwa namna yote vile unaweza ukayaprinti. Lakini ya haya ndo the best kuprinti kwa kuwa yamepanga kwa nini? Kwa nafasi. Wamepanga yenyewe kwa nafasi. Ukiprint kama tunavyoyaona itakuwa na print out, matokeo yanakuwa kwa namna kama hii. Lakini pia kuna very wonderful hapa chini. Labda wa hii system inakuwezesha wewe kuangalia matokeo ya mtoto moja moja. Kama amekuja una watoto wengi 300, huwezi kumtafuta hapo. Hapa kuna searching. Hii ni kisaidizi ambacho ki search jina la mtu hapa na matokeo yake yanakuja. Au kiweka herufi ya wote wenye herufi hiyo ya kwanza, matokeo yao yote yanakuja. Kwa mfano nitatolea mfano hapa, nimeweka Yohana, hakuna mwanafunzi anaitwa Yohana, imeandikwa hakuna jina hilo. Imesema hakuna jina hilo. Let's say niweke hapa jina Heri. Niweke jina Heri. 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 Niweke jina Heri. Naona imekuja wote waliokuwa na jina la Heri wamekuja. Kuna Heri Ramadhani, kuna Umnia Heri, wote wamekuja na matokeo yao na nafasi zao yote yamekuja na alama walizopata. Kwa mfano niweke jina la Managa, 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 Managa. Utaona nakuja Managa Makoe Bujiku. Yaani utakayo search hapa utapata matokeo ya mtu huyo, labda Mbolile. Mbolile au Mbo. Weke tu hivyo Mbolile. Mbolile. Mbolile, tunaona anakuja Mbolile, maneno. Kwa hiyo kama jina lipo litakwambia lipo, na kama halipo itakwambia hakuna mtoto huyo, labda Ahmadi. Ahmadi. Hivyo hivyo Ahmad anakuja hakuna mwanafunzi huyo Ahmadi. Ila ukiweka Ahmadi IH itakuja Ahmadi Rajabu. Au uweke wanafunzi wote wanaanzia na jina la J watakuja wote, kuna wote wa J. Kwa hiyo hii ni searching. Kifupi hiyo ni searching ambao wewe utaangalia na utaweza kuprinti matokeo haya. Tunaweza tukarudi home button hapa kurudi mwanzo tulipotoka, lakini pia tunaweza tukaangalia matokeo mengine ambayo yamepangwa kwa mfumo wa nini wa NECTA, matokeo ya grade 2. Tukibonyeza hapa tunaona matokeo yapo kwa mfumo wa nini wa NECTA. Unaweza ukawishi kuprinti haya na tunaona, na kama wasichana wanapewa rangi yake, wavulana rangi yake, lakini anakuwa hapo wenyewe ameunganisha kama mfumo wa mtihani wa taifa unavyotoa matokeo yake. Yapo, ni wewe tu utaprinti yoyote. Tunaweza tukarudi tukaangalia kitu kingine hapa. Tuna ambacho kipo matokeo yaliyorekebishwa. Haya matokeo yaliyorekebishwa ni matokeo gani? Matokeo yaliyorekebishwa ni matokeo ambayo yamestandardize matokeo. Tunatambua kwamba mwezi wa 6, wengine mwezi wa 12 kuna kujaza taarifa ya maendeleo ya mwanafunzi kwenye kadi ya maendeleo. Sasa kwenye kadi ya maendeleo inataka kujaza alama zilizorekebishwa, alama zilizorekebishwa. Sasa mara nyingi walimu hapa huwa wanakadiria tu, tuseme ukweli kwamba wanakadiria kwamba hizi alama anaongeza 5, anaweka 6 kutokana na viongalia ufaulu wa wanafunzi kwa somo husika la kwake limekuwaje. Hasa system hii ilisharekebisha, imeboresha kabisa kwamba kutokana na matokeo imetumia kanuni za kustandardize, zimestandardize matokeo, na ukibonyeza hapa tutayaona ambayo ndio tayari matokeo Matokeo haya hapa yenyewe yatakuoneshea alama, daraja, nafasi. Kama tunavyokumbuka kwamba kadi ya maendeleo ya mwanafunzi inahitaji uingize alama na daraja na nafasi kwa kila somo, na sisi tumepanga hivyo hivyo, alama, daraja, nafasi kwa kila somo. Kwa hiyo ukishakuwa na hii system ni just kuchukua zile kadi za maendeleo za wanafunzi na kufungua mfumo na kuanza kujaza pole pole. Hauna haja ya kuhangaika, hauna haja ya kuangalia kwamba nafasi kwa kila somo. Hapa vyote vipo, hapa vyote vipo. Kwa hiyo hata hii unaweza ukaprint out au ukaamua uingize. Hii system ina mambo mengi, lakini unachokifanya wewe ni kuingiza alama na kusajili majina ya wanafunzi, umemaliza. Kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukakiangalia, ripoti ya mwanafunzi kumpelekea mzazi. Tayari ukishaweka alama, ripoti zao zinakuwa tayari zilishatengenezwa. Ripoti zao zinakuwa tayari zilishatengenezwa. Kama tunavyoona hapa, sehemu ya jaribio hatujajaza, kwa hiyo ndio maana imekuja kwamba 0, lakini sehemu ya mtihani tunaona huyu wa kwanza anaitwa Heri Ramadhani, ndugu mzazi wa Heri Ramadhani, masomo yake amekuwa wastani, daraja, maoni na nafasi kwa kila somo, amekuwa ngapi kwa kila somo. Ripoti tayari zinakuwa tayari zilishatengenezwa. Na kwa primary, shule za serikali tunafahamu kwamba kuna watoto wengi, kwa hiyo tume minimize karatasi. Karatasi moja inatoa ripoti mbili. Just ukiwa na print tunaona ripoti ya kwanza ya Heri, lakini ripoti ya pili kwenye karatasi moja. Kwa hiyo na hapa we ni just kuikata na kuwapa watoto wawapelekee wazazi. Hapa hakuna unachofanya zaidi ya kujaza taarifa chache hizi kama jina la mwalimu wa darasa, jina la mwalimu mkuu, maoni, tarehe ya kufunga shule, tarehe ya kufungua shule na maagizo. Na maagizo kama yapo. Kwa mfano hapa tumetolea mfano, wazazi mnakumbushwa kuwanunulia watoto vifaa muhimu. Hapa unakuwa umemaliza. Lakini kuna kipengele kingine cha tabia na upimaji wa tabia na mwenendo. Upimaji wa tabia na mwenendo. Ripoti zinapendeza kwenda na tabia ya mwanafunzi. Na hapa unaweza ukapima tabia ya mwenendo ya mwanafunzi. Tabia mfano tumeziweka hapa. Hizi ni za mfano tu. Kwa mfano kuwahi shuleni, nidhamu, bidii na kazi, ushirikiano na wenzake, uaminifu. Kwa hiyo hizi tabia ndio itakuwa customizing kwenye kila ripoti ambayo unaiona hapa. Utakapoongeza hapa tabia au utapoedit, na ndio maana hapa nimeandika andika kwamba unaweza ukaedit hizi tabia ukaweka za kwako, unaweza ukaziweka zinatokea hapa. Kwa mfano hapa nikisema heshima, heshima, tunaona hapa saizi nimekuja heshima, imekuja heshima. Na haya daraja utawapa kwa kadri utakavyohitaji. Kwa mfano tuweke heshima A, tunaona na saizi hapa imebadilika imekuwa A. Kwa hiyo maoni ya upimaji wa tabia, utaandika tabia zako na utawagrade kadri utakavyoona. Na kwa hapa kuwapima kwa daraja unaweza ukapima kwa namna mbili. Unaweza kuwapima kwa namna mbili. Unaweza ukapima hapa kwa general, ukiwapima hapa kila ripoti ya mwanafunzi inaenda na hizi tabia za general. Au ukasema no, nataka niwapime specific. Kila mwanafunzi nimpe daraja lake kwa kadri anayostahili. Nayo bado inawezekana. Hapa imeandikwa pima tabia kwa kila mwanafunzi hapa. Kila pima tabia kwa kila mwanafunzi hapa. Ukibonyeza hapa itakupeleka kwa darasa husika na tabia zao. Sasa hapa unachofanya unaanza kuwapa daraja kwa namna unavyowaona, kwa namna unavyowaona. Unaweza ukawapa daraja, huyu ukampa A, hii ukampa B, na kwa tabia zile zile. Kwa na pia ukaweza ukaona ukatoa maoni ya specific na maagizo unaweza ukatoa kwa mmoja mmoja, kwa mmoja mmoja.
Hapa utaona we muda unaweza ukapima kwa general au unaweza ukapima kwa specific, kwa namna yote ambayo wewe utaona utaweza kuwapima. Hii ripoti, tukirudi kwenye ripoti, utapataje maoni hayo ya specific? Hapa imeandikwa tabia, pima tabia kwa kila mwanafunzi. Ukiweka tiki hapa, tabia zinazokuja saizi hapa ni zile za kule ulizopima specific. Ukitoa tiki, tabia zinazokuja hapa ni zile tabia za general. Kwa hiyo namna yoyote ile ya kupima tabia na mwenendo utaangalia wewe specific au general. Lakini pia itaenda amekuwa jumla, amepata jumla alama ngapi na wastani wake ni huu, daraja hili, amekuwa wangapi kati ya wanafunzi wangapi. Maoni yatakuwa customizing ambayo utajaza hapa na tarehe ya kufunga shule na kufungua shule. Hizi zitakuwa tayari zipo tayari kulingana na idadi ya wanafunzi wote ambao utakuwa umewajaza katika darasa husika, katika darasa husika. Tukija kwenye matokeo, kitu kingine ambacho tunaweza tukaangalia ni SMS kwa wazazi. SMS kwa wazazi hapa imesema fungua mfumo wa SMS. Hapa mfumo wa SMS umefungwa. Ili kufungua kuna sehemu hii utaweka tiki hapo. Ukishaweka tiki utaona SMS zinakuja hapa, ambazo na zenyewe hizi utazituma kupitia simu yako ya kiganjani, ambapo utahitaji kuwa namba ya mzazi ambayo utaiweka hapa. Mfano 0 hapa naona utaziweka hapa namba za wazazi. Ukishaziweka hapa basi utaweza kuja kutuma matokeo. Unaweza ukaweka hapa namba za wazazi na ukaja ukatuma matokeo. Mzazi anapokea huu ujumbe huu kwa njia ya simu ya kawaida bila kutumia intaneti au bila kuwa na simu kubwa au simu janja. Anapokea kwa simu yoyote ile. Kwa namna ya kutuma message, utakapopata mfumo huu utanipigia kwa namba hii hapa 0752 0734, utapewa maelekezo na ni uhakika message hii lazima imfikie mzazi mmoja kutokana na mwanafunzi wake peke yake. Kwa mfano hii imeandikwa ndugu mzazi mlezi au mlezi wa Heri Ramadhani anayesoma shule ya msingi Heri amepata jumla ya alama 126, wastani wa alama 21, daraja la C, na amekuwa watano kati ya wanafunzi 21, na Kiswahili na masomo alivyopata inakuoneshea hapo. Kwa hiyo ni njia nyingine ambayo ni nyepesi afu inatumia gharama rahisi ya kutuma ujumbe huo kwa wazazi, kwa kuwa mara nyingi watoto kuna wakati wanapoteza ripoti, lakini pia kuna wakati hawazifikishi ripoti. Kwa hiyo njia hii ni rahisi kuwasiliana moja kwa moja na wazazi, kumpa taarifa maendeleo ya mtoto wake, kumpa taarifa maendeleo ya mtoto wake. Hapo ndio system ambayo ilivyokuwa inavyofanya kazi, ambao tumeona labda kuna vitu vingine vya ziada kama kisaidizi cha kuunganisha majina hapa. Hivi ni visaidizi. Yaani kiufupi mfumo huu una mambo mengi sana. Ili kupata, piga simu hii hapa. Unaweza ukapiga simu hii unapata for free kabisa. Mfumo huu upo unapatikana 0752 0734 10 au namba ile ambayo ipo pale kwenye dashboard mwanzo kabisa ambao nilipoanza kuelezea mfumo huu. Karibu sana kujipatia, karibu sana. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili kuwa karibu na mifumo mingine au na update zingine.